Nimepaka blichi kama kawaida, nimepaka blichi kama kawaida, Burudani na imeonekana Yanga kafuzu kabla ya mechi ya mwisho.
Pata burudani leo.
Kanuni mimi sijui. Mpira mzuri, mpira mwingi, na alikuwa ni mechi ya kisasi na kisasi leo kimeonekana. Hatari sana Yanga, wakiamua jambo lao hamna wa kuwazuia.
Mbona
Karibu
Jamani, subiri kwa subiri. Unasema
matokeo leo yamekufurahisha kuliko ya jana?
Jana ilikuwa pira butubutu, pira pressure, pira roho juu. Mchezaji akishika mpira unashikilia moyo. Leo nimekuja kuupoza moyo kwa pira safi. Nisikilize, niliwaambia Boss Daddy kwa Mkapa kitakachomuokoa ni kutokuleta timu uwanjani. Kajikuta jeuri, kaleta timu kapigwa nne. Nne. Mama.
Akakosa kidogo alikuwa kula sita huyo.
Idadi hiyo ya magoli.
Nani?
Belouizdad na umuhimu wa mechi hii.
Yaani hii mechi msemaji wa Yanga alisema ni mechi ya kisasi, ni mechi ambayo inatakiwa Yanga afuzu. Kiukweli Yanga ameandika historia nyingine. Hii ni historia ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mwarabu hajawahi kutokea Mwarabu kufungwa goli 4 hapo. Uwekezaji wa GSM na Engineer Hersi Said umeleta matokeo mazuri.